Kila mtu ana nafasi kwenye kushiriki kuhakikisha mashindano haya yanakuwa mashindano ya kukumbukwa, lakini kuhakikisha timu yetu inashinda. Wachezaji wao wanacheza pale ndani, viongozi tuna shughuli ya kuhakikisha mazingira kwanza ya viwanja, lakini maandalizi ya timu yetu yanafanyika. Lakini nyinyi kama washabiki mna jukumu la kuhakikisha mnaiunga timu yetu mkono kwa hali na mali, mnajitokeza uwanjani, mnaishangilia, mnakijaza kiwanja cha Benjamin Mkapa. Watakaojaliwa kwenda Zanzibar wanaujaza uwanja wa Amani Zanzibar, na kuhakikisha timu yetu inaona kwamba Tanzania nzima iko nyuma ya mgongo wake. Kwa hivyo mimi niwaombe, serikali imetekeleza jukumu lake. Mheshimiwa Rais ametuelekeza na sisi tumefanya kwa maelekezo yake. Tumejenga viwanja, tumekarabati viwanja, tumefanya maandalizi ya timu hizi, na sasa ni jukumu lenu na ni jukumu la timu kuonyesha kwamba jambo hili sio jambo dogo na ni jambo la nchi, na kwamba hii ni nchi ya mpira. Kama ambavyo waliotangulia wametangulia kusema kwamba lengo la mwaka huu, la CHAN ya mwaka huu ni kwamba CHAN inarudi nyumbani. Sawa sawa. Na tunasema inarudi nyumbani kwa sababu fainali itafanyikia Nairobi kule Kenya, na timu yetu tuna hakika itakwenda kucheza kule na ilibebe kombe ili irudi nalo nyumbani. Lakini ili kufikia hatua hiyo ni lazima tuiunge mkono hapa, ipite hatua hizi za awali na kufikia fainali itakayochezwa Nairobi na kuhakikisha kombe la CHAN linarudi nyumbani. Niwahakikishie hakuna wakati wowote Tanzania ina nafasi ya kubeba kombe hili la CHAN katika kiwango cha juu kama hiki. Niwahakikishie ya kwamba mara zote ambazo tumeshiriki CHAN, mara zote ambazo tumeshiriki AFCON, hatukuwahi kuwa na timu yenye uwezo kama huu. Kwa hiyo uwezo wa timu yetu unafanya tuwe na nafasi nzuri zaidi ya kushinda mashindano haya ya CHAN na kulibakisha kombe hili nyumbani. Niwaombe kwa mara nyingine tununue jezi za timu yetu ya taifa, tuzivae na tuhakikishe tunajitokeza viwanjani ili kuiunga mkono timu yetu na ijue kwamba nchi nzima iko mabegani kwao na tunawaunga mkono vijana wetu. Asanteni sana, karibuni sana kwenye mechi ya ufunguzi tarehe 2 ya mwezi wa 8 kati ya Tanzania na Burkina Faso. Salute, heshima kwenu.